إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المسلمون، أوصيكم ثم أوصيكم ونفسي المذنبة القاصرة بتقوى الله. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba na mmiliki wa mbingu na ardhi na vilivyomo, ninamuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema azipokee salamu za upendo, azipeleke kwa kiumbe tahara Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika na kuomba ya Allah, zipeleke salamu zetu kwa wakeze mtume wa umma na kwa masahaba zake na kwa waumini wote waliokwisha tutangulia na wakafa hali ya kuwa ni Waislamu wema. Baada ya hayo, na kuhusieni kisha na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu katika kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, kama ninavyoihusia nafsi yangu iliyojawa na madhambi na machafu, kuacha mambo machafu na kukumbatia yaliyokuwa mema. Ndugu Waislamu, nilikuwa siku moja ninapitia Qur'ani, nasoma baadhi ya aya ndani ya Qur'ani, na mwanadamu anaweza akaisoma Qur'ani kwa sababu ya malengo ya kuhifadhi, na yupo mwingine anaweza akaisoma Qur'ani kujikumbusha yale aliyokwisha ya hifadhi yasiondoke, na yupo mwingine aweza akaisoma Qur'ani bitadabburi, kwa mazingatio. Hivyo nilipoisoma aya hiyo niliona inanipa uhamisho ambao nilikuwa sikuuhitaji, inanipeleka kwenye uhamisho wa mazingatio, kujiuliza kwa nini Allah amezungumza haya ndani ya Qur'an. Anasema Mwenyezi Mungu, idh awal fityatu ila alkahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Ni pale vijana, idadi yao si muhimu, la, hapana. Ni pale vijana walipokimbilia katika pango, wale vijana walipofika kwenye pango Walimkimbia mfalme muovu, alikuwa anaabudu masanamu, anaabudu moto, na wale vijana walikuwa ni vijana wa tauhid. Walijaribu kumwambia, lakini hakusikia. Akatoa amri wakamatwe, wauawe, wakakimbia. Wamechoka, wamefika kwenye pango, wakaingia, wakala, wakasali, kisha wakamuomba Mwenyezi Mungu Allah, wakamuomba Mwenyezi Mungu Allah, Rabbana atina min ladunka rahma, Mola wetu, Mola wetu, tunakuomba utuhurumie toka katika hazina yako ya huruma. Tuhurumie Mola wetu, tutawaficha wote, wewe hatuwezi tukakuficha, malengo yetu unayajua. Wahayi lana fi amrina, wahayi lana min amrina rashada. Kisha Mola wetu twakuomba ututangulie katika mipango ambayo twataka kuifanya, utupe muongozo, utupe muongozo, twakutegemea Mola wetu. Tazama, vijana wanataka kwenda kutafuta vijana wengine waunde jeshi lije kumng'oa mfalme kwa nguvu. Hawa vijana lengo lao ni kutumia nguvu kumng'oa yule mfalme, lakini wanapitia katika njia ya kumwomba Allah. Maombi yao yaligonga arshi ya Allah na Mwenyezi Mungu akawajibu. Majibu ya Mwenyezi Mungu yakawa ni tofauti ya maombi yao. Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, nikawapulizia usingizi, nikawapulizia usingizi kupitia masikio yao. Laleni, laleni, pumzikeni, laleni. Sinina adada, miaka mingi inayohesabika. Walimu zetu walitusomesha kwamba inafika miaka 309 wanapiga usingizi. Kumbe basi mazingatio yangu kwa aya hii ni kwamba unaweza ukapanga kufanya jambo, Mwenyezi Mungu akakupangia jingine, pokea. Na si kila jambo linaondolewa kwa nguvu. Hapana, si kila jambo unaliondoa kwa nguvu. Leo mke amepika kazidisha chumvi, pigo kwake, ukadhani ni kumuongoza. Hapana. Leo watu tuna vyama vingi, matusi, kejeli, kuchukiana, yaweza kuwa hayo hayatusaidii. Yangelikuwa yanasaidia, Mwenyezi Mungu wale vijana angewapa njia pale pale na akatuma malaika kwenda kuwasaidia, lakini aliona ni bora wapumzike. Wakati mwingine, vipenzi vyangu, inapendeza kuondosha mawazo, stress ambazo unazo kichwani mwako kwa kulala usingizi. Unalala usingizi, unakuwa umefukuza mawazo. Wakati mwingine kitu kinakuudhi, kitazame kwa macho. Sio kila jambo unatakiwa kulijibu papo hapo. Na hata unapokutana na jiwe umekwaa, wewe lichukue jiwe, geuka nyuma. Kama hakuna mtu wala mnyama wala chura hata panya, we litupe tu sehemu lisije likamdhuru mwingine.
Matatizo yetu tunayo ni mengi. Ni vizuri tukawa huru, wala tusiwe watumwa wa yale tunayosemwa na watu. Maudhui yangu ni kun huran wala takun abdan likalami nas. Kuwa huru siku zote, kumbatia uhuru wa nafsi yako, jipe raha ya nafsi yako, usikubali kuwa mtumwa wa yale watu wanayokusema. Ukiwa mtumwa umenasa, kwa sababu hakuna aliyesalimika na maneno ya watu. Allah anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithun thulath, kwa yakini wamekufuru wote wanaosema ya kwamba Mungu ni utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kama watu wanamfanya Mungu anazaa, ana mtoto, anafanya kadha wa kadha, watakuacha wewe? Wewe umekuwa nani hata tanju min kalami nas, mpaka ufikie kuwa ni mtu wa kusifiwa muda wote? Na tazameni, mtu yeyote anayependa kusifiwa, mtazame ana kasoro, na mtu yeyote anayesemwa sana, anatukanwa sana, chunguza, ana matunda, ana matunda, ana matunda. Tembelea kwenye mti wa mapera, mti wa maembe, utakuta chini kumejaa mawe. Lakini utazame mti wa mwarobaini na mti wa mkaratusi, uko salama, umetulia, hauna cha kuudhi. Ukishajitathmini na kujua ya kwamba yawezekana watu wakakusema sana, kumbe wanataka kukupandisha daraja. Sasa hivi kumezuka tabia, pamoja na masikitiko, mimi huwa nashindwa kumung'unya mung'unya maneno. Si tabia yangu. Vijana wengi ni wadogo, nilipokuwa ninasomesha hapa hawakuwepo, lakini mimi simung'unyi maneno, simung'unyi maneno. Mara ya mwisho nilikuwa na nyie hapa ni miezi 9 toka nilitoka hapa. Sikuwa na hutuba ya Ijumaa msikiti wowote ule, sababu simung'unyi maneno. Lakini nimekuja hapa, hutuba nimepewa, na ziko hutuba 5 tayari zimekwisha tayarishwa. Mashekh, leo tumefikia kuwa na tabia ya kujivuna fizee. Shekhe, unajivuna faiz. Mimi ni shekhe tajiri, mimi ni shekhe na kila kitu. Jana alikuja mwalimu wa madrasa akakulilia shida, atakudhania nini? Wewe unayejivuna una pesa nyingi, ardhi haitokuhurumia, ardhi haitokuhurumia. Wewe, mimi tutazikwa kaburi sawa. Hata yule ng'ombe aliyekufa kwa magonjwa akaanza kutoa harufu, kaburi lake litakuwa kubwa zaidi ya kaburi lako we tajiri na kaburi langu mimi maskini. Sasa ukiona una kero na baadhi ya mambo, yaache, yapuuze, endelea mbele, songa mbele, utafika kuzuri. Mtume wa umma Muhammadun sallallahu alaihi wasallama alikuwa kila anapoudhiwa, kila Anapoudhiwa anasema Allah, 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 Mola wangu mrehemu ndugu yangu kipenzi changu Mtume Musa alaihi wa ala nabiyina assalatu wassalam. Aliudhiwa sana zaidi, aliudhiwa sana, aliudhiwa zaidi yangu mimi, akasubiri na kuomba subira ya Allah. Nabiyullahi Musa ndiye mtume pekee ametajwa sana ndani ya Qur'an, si chini ya mara 163. Mtume Musa pekee. Sasa Mwenyezi Mungu anakuja kumwambia mtume, atwambie sisi, awambie Wanyamuhonga, awambie Wamakonde, awambie Wakenya hapo, awambie Waganda, awambie wa Rwanda, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabaraahu Allahu mimma qala wa kana inda Allahi wajiha. Ninyi mlioamini, ninyi mlioamini, msiwe kama watu wa Musa walivyomuudhi Musa. Kumbe sasa Mungu anatuambia hivi, tusiwe kama watu waliomuudhi Musa, watu wa Musa, Mayahudi. Anatufundisha nini? Tusiwaudhi viongozi, tusiwaudhi mashehe, tusiwaudhi walimu, tusiwaudhi madaktari, tusiwaudhi mainjinia, tusiudhiani wenyewe kwa wenyewe kama walivyofanya Mayahudi wakamuudhi Mtume Musa. Fabaraahu Allahu mimma qala, Allah akamtetea kwa yale waliosema. Wakana inda Allahi wajiha, na Musa alikuwa ni mwenye kutetewa na Allah. Walimtukana nini Musa? Walisema huyu mtume, sisi tunaoga hapa, yeye anakwenda kuoga kule mbali, ana mabusha, ana mabusha, wanatembea kwenye masomo, si mnamwonaga watoto, huyu anakimbia kuoga kule, anabusha. Watoto wake wanapata habari, baba, tunaambiwa una mabusha, baba yetu una mabusha. Busha ni nini? Ni mise miwili ya mbegu za uzazi ya mwanamume kupatikana maeneo nyeti. Ile mise miwili ile ndio mabusha. Huwa inakuwa na maradhi, inaweza ikawa kubwa kama nazi. Hapo mwanadamu atatembea na achia miguu. Amekwenda kuoga Mtume Musa, ameweka nguo kwenye jiwe, anaoga maskini kwa furaha, kwa raha, maji ni matamu ukiwa unajua kuogelea. Lile jiwe likaondoka, jiwe linatembea linamkimbia mwenye nguo. Ah, nitashinda hapa, hamna simu wala redio koni wala mama wala baba. Akalifuata lile jiwe, yuko mtupu kama alivyozaliwa. Lile jiwe lilipofika kwa wale watu wengi waliokuwa wanaoga, likasimama hapo, lakini wazee wakaanza kumtazama, kubwa kama nazi. Wale watoto mila zao wanaweka shingo pembeni. Akalipiga kofi lile jiwe likapasuka pasuka, akachukua nguo akavaa, akaondoka mpaka mlima wa Sinai. Mola wangu, umeniaibisha leo, nimeaibika. Hapana, sijakuaibisha. Wakati mwingine ili utibu donda unatakiwa kumeza dawa chungu. Sasa mimi nimekutibu, hawatosema kitu. Yale uliokuwa unaniambia, ya Allah kufu anni, ondoa, ondoa, katika ndimi zao wanayonisema hawa watu wa Banu Israeli, ondoa, ondoa, tuishi na tujue kwamba uadui ni pati, Ya maisha yetu. Uadui hatutoi, tutaendelea kuwa nao. Uadui hautokwisha mpaka siku ya Kiyama. Hivyo tuvumiliane kwa mapungufu utakayoyaona kwa mtu mwingine. Na wapo watu wanaishi thawabu zao zinatoka midomoni mwa ndugu zao. Nitakupeni mfano. Nilikuwa kwenye kipindi kimoja cha TV ZBC2, nikasema ni ngumu sana kumkuta injinia wa kujenga nyumba anampiga vita shekhe, na ni ngumu sana kumkuta shekhe anampiga vita daktari. Sana mdunga sindano bwana, utampiga vita. Lakini adui wa daktari ni daktari, adui wa injinia ni injinia, adui wa mwalimu wa madrasa ni mwalimu wa madrasa, adui wa shekhe ni shekhe. Basi kisha jua hivyo, nenda mbele, usitazame nyuma. Mwenyezi Mungu anakuona. Amesema Imam Shafi, idati humu mna wanafunzi eh? Naweza nikasema adai lahum shukrun alayya wa minnatun. Imam Shafi anasema maadui zangu wanastahiki shukrani, wanastahiki shukrani, kadhalika wanastahiki wasifiwe, wanastahiki wapongezwe, kisha walipwe fadhila. Fa inni lahum shukrun ala nafihim liya, na kwangu mimi watapata shukrani kwa kuninufaisha mimi. Fahumu kadawai washifau bimurihi fala abada rahmanu anil aadia. Wao kwangu ni kama tiba, na tiba dawa yake ni chungu. Lazima nichukie kwa yale watakayonifanyia, lakini hiyo ndiyo tiba kwangu. Tiba ponyo yake ni chloroquine, ni dawa chungu. Hum bahathu an zallati fajtanabtuha, walitafuta mabaya yangu wakayakosa. Wahumu nafasuni faktasabtu maadia, walipotaka kuja kushindana na mimi kielimu nikashinda kwa kishindo. Tujifunze tabia za huyu ndege anaitwa tai, eagle au egg. Nadhani huku ni hivyo. Yeye anaacha vifaranga chini, anapanda juu, anapanda juu. Kun kasukuri ala dharai tasghi liwaswasati alqamari la kalghurab yutaridu aljiyafa alhaqirata fi lhufar. Kuwa kama eagle anapaa angani, watoto wamewaacha chini, anapaa angani. Lengo lake nini? Mbona naona mawingu yanapita hivi, kuna habari anazungumza na mwezi. Uluwi himma, anakwenda uluwi himma, anakwenda kufuata maneno ya muhimu. Usiwe kama kunguru, kama kibombobombo. Kazi ni kutafuta panya waliooza wanatoafunza ili yale. Kukaa unatafuta kasoro za mtu, kukaa unamsemasema mtu, wewe ni mfano wa kunguru, wewe ni mfano wa kibombobombo. Lakini kuchukua kitabu na kusoma, kumfuata shekhe nisomeshe, wewe ni mfano wa huyu ndege mkali kuliko wote, kwa sababu mtoto akiguswa, akitishiwa, hata na chui anashuka, na ukimchokoza Ukorofi wake ni mzito sana. Tumalize khutba. Ninaomba mwazime masikio yenu, niazime dakika 2 nipumzike, nikisimama namaliza khutba. Anwani: kun huran wala takun abdan likalami nas, jitahidi uwe huru wala usikubali kuwa mtumwa wa maneno ya watu. Hakuna aliyesalimika. Tajiri anapita kwenye kundi la watu wanakunywa tefer, sijui alkasusi, sijui nini, sijui nini, vitakuja vingi, lakini chunguzeni visije vikaharibu figo zenu. Chunguzeni. Tajiri atapita, anasimamisha gari, jamani, tuwape ndugu zangu, habari zenu, hamjambo? Leta chupa tatu, leta nne, awape chapati. Anammegea kila mtu 10,000, alafu anawasha gari, anapanda, anaondoka. Anasema unamuona anajivuna tu kujionyesha kama ameshakuwa tajiri. Pesa yenyewe pesa ya unga, si unga wa muhogo wala unga wa mahindi. Kama hamjui maana ya unga, mimi naishia hapo, sijui zaidi ya kutafsiri unga. Ala, amepita maskini, maskini kaja mnyonge, kawasalimia, salamu alaikum wa rahmatullah. Hadha rajulu lam yakun, yani hakuwa mtu mwema. Sasa hivi pesa yote kaimalizia kwa wanawake. Anapenda wanawake huyu bwana, ona wamemfilisi, anakuwa maskini. Allah, wamekwenda hospitali, wanamkuta mgonjwa ya Ibnu Aninan analia kilio cha maumivu. Mungu wawe, naumwa mimi, naumwa Mungu. Mtazame huyu, lam yakun yahtamu bisihati, tulimkataza usinywe orange na kunywa. Sasa una kisukari, diabeti imempiga, leo anapiga kelele. Wewe nani? Wewe nani? Rais wa nchi anapigiwa saluti, tena saluti na mikono unafundishwa namna ya kuiweka, na miguu unafundishwa wiki nzima, mguu upande, mguu sawa, mguu upande, mguu sawa, mguu kushoto, mguu sawa, wiki nzima mnafundishwa. Anapita, anapita, mguu upande, mguu sawa, saluti. Wewe huyu anamiliki vyombo vyote vya usalama, kisha unamtukana, kisha unamtukana. Kuna mambo tunafanya ya mchezo. Haya, tuendelee. Siku ya Kiyama tutajua kila kitu. Na kuna watu wataingia peponi wana raha, thawabu tumewapa sisi, lakini mimi nisitafsiriwe vibaya kwamba yuko mushriki wala kafir ataionja pepo ya Mwenyezi Mungu ovyo ovyo tu. Hilo kwanza uwezekano umeondolewa katika Qur'ani na Sunna. Vijana wa kamera, msikate kati tu vipande mkanitafsiri vibaya. Mimi ni kama yule taya au tai, yule ndege, tukianza kufuatana hatutofika, hatutofundisha. Kafiri pepo yake kuiona, ng'ombe kupita kwenye tundu la sindano. Nadhani hapo itakuwa nimeeleweka. Na sisi Waislamu hatutonusa pepo ya Allah ila kwa huruma wa Allah. Aliulizwa Mtume na wewe akasema na mimi. Kitu gani unafanya wewe kumpa Mwenyezi Mungu? Zainul Abidina alikuwa na sali raka 1000 kwa siku. Yunus ibn Bukair amelipokea hilo na anasema amelitoa kwa Muhammad ibn Ishaq, na huyu Muhammad ibn Ishaq wa ulama wa tarikh na sira wamemtegemea sana. Siyaru A'lamin Nubala ya Imam Dhahabi, Sifatu Safa ya Ibn al-Jawziyya, Al-Bidayah wa Nihaya, kote utakuta hivi raka 1000 kwa siku. Hivi nani kati yetu humu anaweza kuwa na sali hata raka 10 za suna kwa siku. Nilisema nitamwomba Sheikh Abdi Ijumaa moja tufunge milango, nachagua wewe njoo sujudu nione unavyoweka miguu yako. Tutawapata wachache, kwa sababu hata kuweka miguu wakati wa kuswali hatujui. Ukimsimamisha mtu kuna takbira ngapi kwenye swala hajui. Ni huruma ya Allah itatuingiza peponi. Binti mmoja alikuwa mrembo sana, mrembo kweli, akawa mgeni kwenye hicho kijiji. Amepita anawakuta vijana gereji watatu wanakaa, wanatazama, wanafuatisha macho, wanageuka, halafu tuna lugha za mtaani. Huyu binti aise bomba. Mmoja akasema mimi nitaweza, mwingine akasema nakuwekea 50,000, mwingine akasema mimi nitaweza, mwingine akasema mimi nakuwekea laki, mwingine mimi nitampata tu nakuwekea laki na nusu. Siku ya pili yule binti kapita, wote wamevaa vizuri, jinsi zao zimebana, wakitaka kuzivua lazima wasaidiwe na mama zao kuzivua, maana jinsi imebana huko chini mpaka mtu aivute, aivute, anaivuta ndio jinsi inatoka. Sio mavazi ya vijana eh? Halafu imekaa chini kidogo, halafu nguo ya ndani inaonekana, kisha unaitwa we ni kijana wa kisasa. Akaanza kijana wa kwanza, anti, anti, shangazi yako, anti, samahani anti, mi mgeni nimetoka nchi jirani, baba yangu ndiye mmiliki wa Limikashi. Kwa hiyo nimekuja tu hapa niwe. Kuna gari moja iko pale ya milioni 300 nimeleta kidogo niweke upepo, lakini nimepotea njia, niko nakwenda makao makuu kuwapigia hesabu wa watu, maana wanamuibia baba sana. Nimepotea. Ah, kaka, na mimi ni mgeni. Kama we mgeni basi samahani, ningekupa namba ya simu utanitafuta. Binti anasema hapana. Anakatiza kona, kijana wa pili naye anatokea. How are you, sister? Unasemaje? Oh, I'm sorry. Mimi natoka Amerika. Mimi nafanya kazi Amerika. Aha. Nasomesha katika university moja inaitwa Grand Canyon University. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maskini. Sasa unataka nini? Oh, ningepata namba yako. Unajua mimi natoka hapo niko dogo dogo. I don't speak Swahili. Mi na speak English only. Ndio nimekusikia hicho Kiswahili chako kidogo kidogo nakisikia kinakwenda vizuri, japokuwa ni Kiswahili kinaonekana kama ni cha kinama kinama, lakini kinakwenda vizuri. Utanisamehe wenye kinama, utanisamehe. Ulitaka no, can I have your telephone number please? Baba, sisikii Kiingereza, niambie hicho cha Kiswahili. Nilikuwa nataka omba zile namba zako za telefone, alafu nitakupigia, nitakwambia utakuja wapi. Fasi mimi nakula mchana nakula dola 350. Wewe mshenzi wewe. Kama hatujui dola 100 sasa hivi ni laki ngapi? We nani wewe? We nani wewe wakuleza dola 300? Binti akakataa. Ah, ana cross kuingia sokoni. Kijana mwingine tena watatu anamsimamisha. Dada, habari yako nzuri? Nikutanisamee, mimi nimetokea Dar es Salaam. Ah, ni injinia mimi, ndo ninajenga ile barabara ya reli, standard gauge inaitwa. Yaani wafumba macho nafumbua, umetoka Dar es Salaam ushafika Dodoma. Mimi ndo injinia pale. Nitakuomba siku moja utembelee Dar es Salaam, lakini naomba namba yako ya simu dada. Ala, halafu kanatokea subhanallah, halafu anatokea mtu tu wa kawaida, mfanyakazi wao Anakwenda nyumbani, anagonga, humu nimeona kuna bonge la ng'ombe, nataka nitangulize posa. Zungumza naye, mimi maskini, sina baba, sina mama, nimesilimu, nyumbani kwetu ni hapo Gatunguru, lakini nataka kuoa nijistiri. Nimekubali. Kachukua mzigo, kachukua mzigo. Wale vijana wakasema, la, mfanyakazi wetu achukue bonge la mzigo, tunamwacha. Waislamu namalizia na kisa hiki, lakini nyie mtadhani ni kisa. Nimeelezwa na muhusika mwenyewe gerezani, ila sitaji gereza, mwenyewe kanieleza, niko naye gerezani. Watu watasema, Sheikh, wewe gerezani ulifuata nini? Nimeingia sana mle gerezani sana tu mpaka napata raha kweli. Sinaenda kutoa hotuba za Ijumaa. Akaniita, Sheikh, njoo nikupe habari zangu, kisha tuombee dua hizi habari. Wakamfuata yule kijana alioa. Bwana wewe umeisha kuwa tajiri, kwako umepaki Rolls Royce? Mbona jana saa 4:30 mpaka saa 5 tumeona Rolls Royce inapaki pale, tukasema mwenzetu ameukata. Akasema ya kusikia ongeza mengine mwenyewe. Kijana wa pili akamfuata, ndugu yangu, tuambiane, tukikuachia gari utengeneze, umekuta kuna mkoba una pesa. Mimi nimeona gari pale ya milioni 200 nyumbani kwangu na unashuka umevaa kanzu na baragashio unaingia ndani. Jamani, mbona pale naishi mwenyewe na mke wangu? Akadharau, wala hakumwambia mke wake. Siku ya tatu mwingine anamwambia, ndugu yangu, nikwambie kitu, jana nimekupungia mkono ukakataa kunipokea, ukakataa hata salamu yangu, mimi sikutazama vizuri, ulinipa mgongo, na unatoka unashikana na mkeo unambusu mwa, halafu anarudi, wewe unakuja huku unabadili manguo yako ya ajabu ajabu. Mimi akasema sawa, sasa leo namaliza kazi. Akaenda nyumbani akanoa kisu, kamwita mkeo, mke wangu umekuwa na tabia za umalaya wewe. Mume nini tena? Umekuwa malaya. Nini tena? Wewe malaya. Nini tena? Kofi. Kachomoa kisu, kaingiza hapa, kakata tumbo, kachomoa utumbo tumbo, kaukatakata vipande kama mtu anataka kuupika, akafa. Wale wale wakaenda tena polisi, wakasema, wakatoa taarifa polisi, akakamatwa, yumo ndani, amehukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Hivyo msiruhusu masikio yenu kupokea maneno, msikubali kuwa watumwa wa maneno. Na ujumbe wangu kwa waalimu wote wa madrasa, linapotokea jambo kwa mwalimu mwenzako, tafadhali kaa naye chini, muone, mwambie, muulize. Akikukubalia utajua la kufanya. Ukimuona ustadhi mwenzako mnasomesha naye Qur'an amelifanya jambo, mwite, mwambie siku hizi na kuona unatembea na wachungaji, imefikia wachungaji wengine unawaita, unatoa viti nje ya msikiti wako, mnazungumza. Sasa unataka kwenda kule, muulize kwanza, usiparamii mimbari hii na kumwambia vibaya. Pengine alikuwa anamwita yule mchungaji kutaka kumweka katika Uislamu. Sheikh, ukimsikia shekhe mwenzako ameteleza, usiende kwenye vyombo vya habari ukaanza kumkosoa. Hapana, hilo ni kosa la jinai hata kiumuislamu, hasa shekhe kufanya kosa kama hilo. Badala yake tupendane, tuvumiliane, tusameheane, tukumbatiane. Huyu mwenzangu elimu yake ndogo, Lakini mkumbatie. Asubuhi mwamkie kwake na kitabu chake Arbauna Nawawi, msomeshe. Siku ya pili nenda na Bulughul Marami, msomeshe, atasoma, mwishowe ataelewa. Lakini tabia ya kujifunza ya kusema mimi ni tajiri, mimi ni mwamba, mimi nina uwezo, mimi ni kadha, kujidai hivyo kwa mtu shekhe ni kosa, ni kosa, ni kosa, hasa unapowatukana mashehe wenzako kwamba ni mashehe ombaomba, ni mashehe wapiga mizinga. Tuweke uwezekano, ni ulimi uliteleza, lakini kama wewe una utajiri. Nililisoma jambo moja, nakumbuka ilikuwa mwaka 1975, nikiwa mdogo sana, nilisoma neno moja toka kwa mtu ambaye ni mwalimu wangu, ni baba yangu, ni mzazi wangu, ni kaka yangu, sasa hivi amekuwa ni mufti wa Jamhuri ya Burundi, El Habib Comrade Sheikh Shaaban Ali. Nilisoma kitu kimoja kwake, yeye anaweza kuwa amesahau, mimi sisahau. Aliniambia siku moja, kuna kiongozi mmoja alikuwa mkubwa wa Kosibu, alipata kumwambia mtu asijivune na milioni 100 ni zake, na mimi mwenye milioni benki, yeye ana hela na mimi nina hela, sote tuna hela, tofauti tu ni hesabu. Mwenye milioni 100 ziko benki, anazo hela zake, mimi na milioni 1 ziko benki, ninazo zangu, tofauti tu ni hesabu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wattaibu li dhanbin kaman la dhanba lahu fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.